Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mjasiriamali kutoka Cameroon aliyeshiriki jukwaa la kimataifa la uwekezaji kwa wajasiriamali WEF huko Bahrain aeleza kile alichoondoka nacho.
Kuelimisha wajasiriamali Cameroon ili wawe na miradi bunifu inayoongozwa na teknolojia, kwa sababu unaona siku zijazo zitatawaliwa na akili mnemba. Sasa hili ni jambo muhimu naondoka nalo hapa.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tutasikia maana ya methali aliyekula kitovu chako hatakuachia tumbo. Karibu tuwe sote. Leo ni Alhamisi ya tarehe 8 ya mwezi Agosti mwaka 2024. Mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikimulika mjasiriamali kutoka Cameroon anayetekeleza malengo ya maendeleo endelevu SDGs kwa kujengea uwezo wanawake. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari ukisomwa na Bosco Cosmas.
Asante Flora. Naanzia Gaza ambako afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Salimu Oweis akizungumza kutoka Deir al-Balah alikokuweko ziarani kwa siku 8 amesema watoto wamemweleza kuwa wamechoshwa kihisia na kifikra na mapigano yanayoendelea Gaza na wanahoji ni lini yatakwisha.
Children shouldn't understand
Amesema mtoto wa umri wa miaka 7, 8 au hata 12 hapaswi kuelewa uchovu wa kihisia, lakini kwa bahati mbaya hiyo ndiyo hali halisi hapo Gaza na watoto wanatambua kuwa kinachoendelea lazima kikome. Na sasa afya, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO kanda ya Afrika limesema ukanda huo unakabiliwa na ongezeko lisilo la kawaida la wagonjwa wa homa ya nyani au Mpox tangu kuanza kwa mwaka huu 2024, huku nchi ambazo awali hazikuwa na ugonjwa huo zikiripoti uwepo wake na kusambaa kwake. Hali hiyo imefanya WHO kutangaza mlipuko wa Mpox kuwa wa kiwango cha juu na kuhamasisha hatua za kudhibiti, huku mkurugenzi wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus akiitisha kikao cha dharura kubaini iwapo mlipuko huo ni dharura ya afya ya umma kimataifa au la. Namalizia huko Cameroon ambako kamishina mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Volker Turk amehitimisha ziara yake ya siku 2 na kutoa wito wa kumalizika kwa mzozo kwenye maeneo ya kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa taifa hilo. Amesema kwenye maeneo hayo
Ce qui avait commencé comme des manifestations pacifiques en 2016 s'est transformé en une crise majeure pour la population civile avec des affrontements entre des groupes séparatistes, d'autres groupes armés et les forces de sécurité.
kile kilichoanza kama maandamano ya amani mwaka 2016 kimegeuka kuwa janga kubwa kwa raia na kuacha maelfu ya watu wameuawa, mamia ya maelfu kufurushwa makwao na kunyimwa haki ya elimu kwa watoto zaidi ya 700,000.
Droit à l'éducation.
Mwisho wa muktasari wa habari, kwako Flora.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutajifunza lugha ya Kiswahili na leo tutakuwa na mtaalamu wetu Dr. Josephat Gitonga atafafanua maana ya methali aliyekula kitovu chako hatakuachia tumbo. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Unafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala. Jina langu ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa mada kwa kina. Jukwaa la nne la kimataifa la kuwekeza kwa wajasiriamali WEF 2024 lilifanyika mwezi Mei mwaka huu 2024 huko Manama, Bahrain, likiandaliwa na shirika la Umoja Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO, ofisi ya uendelezaji wa biashara Interpol nchini humo. Licha ya kumalizika, bado tunaendelea kumulika washiriki mbalimbali ambao wanasongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ambao ulikuwa ndio msingi wa jukwaa hilo. Assumpta Massoi alipata fursa ya kuzungumza na mmoja wa washiriki.
My name is Mbi Favor Jikta.
Kutana na Ngwifeva Anjekta, anajitambulisha akisema ni mwasisi na rais wa FIWEDO, ambalo ni shirika la kiraia la kusaidia mashirika ya kibiashara yanayoendeleza wajasiriamali wanawake nchini Kamerun na barani Afrika kwa ujumla. Nilikutana naye ndani ya ukumbi wa maonyesho yaliyopatiwa jina Familia Fanisi, yakileta wajasiriamali bunifu wanaotumia vipaji vyao kujikwamua sio tu kiuchumi bali pia kuinua familia zao. Akanieleza ni nini anafanya hadi akafika hapa Manama, Bahrain, kwenye jukwaa la kimataifa la uwekezaji kwa wajasiriamali.
I am here at the World's Entrepreneurs Investment Forum invited by UNIDO to actually display what we do with the women entrepreneurs in our platform.
Niko hapa kwenye jukwaa la kimataifa la uwekezaji kwa wajasiriamali lililoandaliwa na UNIDO kuonyesha kile tunachofanya na wanawake wajasiriamali nyumbani.
Shirika lao linatoa mafunzo ya ujasiriamali kuanzia kwenye biashara za mtandaoni, nishati salama, usindikaji wa vyakula hadi ubunifu wa mavazi na utengenezaji wa vitambaa, bila kusahau vipodozi.
We have developed over 50 women-led SMEs and
Tumeanzisha zaidi ya mashirika 50 madogo na ya kati yanayoendeshwa na wanawake na pia tuna wajasiriamali zaidi 1500 wa mtandaoni.
more than 1,500 entrepreneurs online and offline.
Akanieleza anachokiona kuwa ni kikwazo.
Is the use of the digital-enabled tools to develop their skills and also market access to e-commerce
Ni matumizi ya vifaa vya kidijitali ili kuendeleza stadi zao na pia kufikia masoko.
websites. This challenge has really been very, very difficult for them to be able to express their different products and services to different entrepreneurs around Africa.
Changamoto hii imekwamisha kwenye kuunda wavuti mtandaoni ili kufikisha bidhaa na huduma zao kwenye masoko barani Afrika. Kwa kuja hapa nimekutana na watu wengi wabobezi wa dijitali ili wapate mbinu na wajiongeze zaidi.
So coming here, I've met so many people into technology and digital, of which we start working on how we can e-commerce websites for the women and equip them with digital tools that can enable them to scale more.
Nikamuuliza jukwaa limekuwa na manufaa gani kwake.
I've met a couple of investors who are interested in the different projects we have been developing in our region.
Nimekutana na baadhi ya wawekezaji ambao wanavutiwa na miradi mbalimbali tunayoendesha na wanawake kwenye eneo letu.
And I think from here, it's really positive because we are moving to the next level of the discussion where they'll be planning for business plans and all that.
Kwa hiyo kutoka hapa tunaelekea kwenye hatua nyingine ya maandalizi ya mipango ya biashara na mengineyo.
And for the forums and the sessions that we have attended, the panelists and everything, we've got to understand the different policies that govern,
Na kwa mikutano tuliyohudhuria, watoa mada wameweza kutuelimisha juu ya sera mbalimbali zinazosimamia nchi za Ghuba na fursa nyingine zilizo wazi kwa wajasiriamali kwenye ukanda wetu.
the GCC and other opportunities that are open for entrepreneurs in our zone.
FIWEDO ilianzishwa mwaka 2017 na inashirikiana pia na shirika la Umoja Mataifa la masuala ya wanawake UN Women nchini Cameroon, na tayari mwasisi wake anaona imekuwa na mabadiliko chanya kwa wanawake na wasichana.
And most of the women's businesses, before they join our organization, firstly, they didn't know anything about how they can sustain the environment as well as making profits from what they are doing.
Wanawake wengi wafanyabiashara wanapoungana na shirika letu wanakuwa kwanza hawana uelewa kabisa wa jinsi ya kulinda na kuendeleza mazingira na kupata faida kutokana na kile wanachofanya.
We've taught them how to be green conscious with their activities. That's one of the impacts. We've also taught them how to
Tumewafundisha jinsi ya kuwa makini na shughuli zao na pia jinsi ya kuboresha na kutangaza bidhaa zao ili zifikie kiwango cha kimataifa.
scale and brand their products effectively and how to market their products in an international standard model.
Tumewapatia pia mafunzo ya kuboresha mipango ya biashara.
We've also changed their business models through our different capacity building.
Ametolea mfano msichana Grace anayemtaja kuwa mmoja wa simulizi za mafanikio FIWEDO, ambaye alihitimu TEHAMA chuo kikuu akiwa amebuni programu ya miundo ya biashara.
We've actually helped her to bring out this software, and
Tulimsaidia kuendeleza hii programu ya kompyuta ya biashara. Tayari amepata wateja wa awali na sasa afanya kazi za masuala ya fursa za kimtandao nchini Kamerun.
she got her first clients already, and she's doing some work already in the cyberspace in Cameroon.
Na hatimaye nikamuuliza kutoka hapa Manama anaondoka na nini kurejea huko Kameruni nyumbani kwa ajili ya wajasiriamali wanawake na wasichana ambao wanawasimamia.
Educating the entrepreneurs, the entrepreneurs in our network and those in Cameroon to have innovative projects.
Kuelimisha wajasiriamali Kamerun ili wawe na miradi bunifu inayoongozwa na teknolojia, kwa sababu unaona siku zijazo zitatawaliwa na akili mnemba.
Projects that are IT-led, tech-led, because you see the future, everything will be AI, almost everything will be AI.
Sasa hili ni jambo muhimu naondoka nalo hapa.
And so this is one of the main concerns I'm leaving from here. How will you take cosmetology? How is tech going to apply to cosmetology for example, an entrepreneur?
Mfano, mjasiriamali atatumia vipi teknolojia kwenye elimu na uendelezaji wa vipodozi?
This is the knowledge we're going to try to get workshops to encourage them, to inspire them, to let them know that getting technology in what we are doing is of prime importance, because it's also going to help them to cope with what we call reduce manual labor.
Tunataka kuwahamasisha juu ya umuhimu wa teknolojia kwenye lile wafanyalo. Teknolojia itapunguza muda wa uzalishaji na kuwapatia ufanisi. Hii ni moja ya ujumbe ambao naenda nao nyumbani na ni muhimu sana, kwani lilikuwa ni pengo kubwa sana.
The manual labor in time of producing this with the technology is going to give you. So this is one of the messages I'm going back home with, which is very important. And it was a gap.
Kila la heri Ngui Njitika katika kuwainua wanawake nchini Cameroon kidijitali, na shukrani sana Assumpta Massoi kwa mada hiyo kwa kina. Basi sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Mchambuzi wetu hii leo ni Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anatufafanulia maana ya methali aliyekula kitovu chako hatakuachia tumbo.
Ni methali inayo maana kwamba anayekuuma au kukuharibu na kuangamiza kitovu chako hakomi hapo, ataharibu na kuangamiza tumbo lako vile vile, kwa maana kitovu na tumbo vimeshikana. Inatufunza kwamba anayetamani chako kinachoonekana kuwa kidogo, vivyo hivyo atarudi kuchukua kile kikubwa, kwamba wa kukuangamiza anaanza polepole na mwishowe anakumalizia kabisa. Tusione dharau ndogo kwamba halina mashiko, mwisho wake ni maangamizi makubwa. Asante.
Shukrani sana Dr. Gitonga kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapo natamatisha jarida letu. Tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa vipindi vyetu vya redio kumbuka ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, na kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi kwenye video nyingine mbalimbali kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN kupitia Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili, jina langu ni Flora Nducha na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa hapa NewYork, Marekani.